Mkoa wa Iringa ni shwari na tunaendelea na kazi za kioperesheni za kawaida za kila siku, lakini pia tunaendelea kusimamia mikutano ya kampeni ambayo inaendelea kwa hivi sasa na hatujapata changamoto yoyote na wananchi wanatoa ushirikiano wa kutosha. Lakini hata hivyo kuna taarifa ambayo ilienea kwenye mitandao ya kijamii kupitia picha mjongeo ambayo ilikuwa inaonekana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kijana mwenye jinsia ya kiume akipigwa na kundi la wananchi ambao walikuwa wanajichukulia sheria mkononi. Lakini baada ya kuona hilo tukio kwenye mitandao ya kijamii, jeshi la polisi tulianza uchunguzi wa kufuatilia kujua tukio lilitokea wapi na nani ambaye amehusika, lakini tulibaini kijana huyo jina lake anaitwa Yohana Mgaya, miaka 14, ni mkazi wa Don Bosco, kata ya Mkwawa, manispaa ya mkoa wa Iringa, ambaye ameonekana akishambuliwa na alikuwa akituhumiwa kwa kutokana na matukio ya kuiba mali mbalimbali kwa wananchi mbalimbali ikiwemo vifaa vya bajaji, nguo, simu za mkononi pamoja na matunda aina ya maparachichi. Baada ya kufanya ufuatiliaji, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 15 ambao ni Erasto Kilamilo miaka 46, Mhehe na mkazi wa Don Bosco mkoani Iringa, pamoja na wenzake 14 ambao moja kwa moja walihusika kumshambulia huyo marehemu ambayo ilikuwa ni tarehe 11 Septemba mwaka huu ambapo ilipelekea kifo chake. Aidha, wananchi waliomshambulia walirekodiwa katika picha mjongeo ambayo ni video wakati wanamshambulia marehemu huyo, kisha picha hizo zilisambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na Facebook. Kwa hiyo swala hili unaendelea ikiwa ni pamoja na kupata vielelezo vyote ambavyo vimetumika kwenye kumshambulia marehemu huyo, maana kama mlivyoona kuna fimbo na vitu vingine ambavyo vilitumika. Lakini wakati tunaendelea na upelelezi tumegundua kuwa mtuhumiwa ambaye kwa sasa ni marehemu aliachiwa gerezani kwa kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo mwezi Julai, ilitokea mwezi Julai mwaka huu. Lakini kutokana na matukio ya wizi mbalimbali amekuwa akikamatwa kwa matukio mbalimbali ya wizi ambayo upelelezi ulikuwa unaendelea, ambayo ilikuwa amepelekea kumpeleka gerezani. Kwa baada ya kutoka tu gerezani ameendelea na matukio ya wizi kupelekea matukio. Lakini hata hivyo tunasema pamoja na kwamba mtuhumiwa alikuwa na matukio ya uhalifu, jukumu la wananchi sio kumshambulia na kufikia kumsababishia mauti, ilikuwa ni kutoa taarifa kwa vyombo vya dola, ikiwa ni jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine, ili sisi tuchukue hatua stahiki za kuchunguza matukio hayo, kupata ushahidi, na baada ya kupata ushahidi tupeleke mahakamani ambako haki ingetendeka. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi kuchukua sheria mkononi ni uvunjifu wa sheria na kwamba tutachukua hatua stahiki dhidi ya hawa ambao sasa watakabiliwa tukio la mauaji. Kwa hiyo tunakamilisha upelelezi ili watuhumiwa hawa wafikishwe mahakamani kwa ajili ya tukio hili ambalo wamelifanya.
Karibu St. Augustine Pre and Primary School, mahali ambapo malezi bora hukutana na elimu bora. Tunapokea wanafunzi wa dini zote huku tukilea watoto katika maadili ya kidini na mafunzo ya kiroho yanayojenga tabia njema. Ada zetu ni nafuu sana. Huduma ya kwanza inapatikana kwa wanafunzi wote, huku hospitali kubwa ya shule ikiwa mbioni kuzinduliwa. Kuna bustani ya kilimo kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo, mafunzo ya ufundi wa magari kwa watoto kwa ajili ya kujifunza stadi za maisha. Shule ina duka lenye huduma na mahitaji yote muhimu. Shule ni ya kutwa na bweni, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi, chakula bora chenye lishe kamili kwa afya na ukuaji. Wasiliana nasi leo kwa namba zifuatazo: 0755 420 859 au 0764 610 475. St. Augustine Pre and Primary School. Education is the compass for the better future.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.